Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kutembeza soka, soka liliweza kutembea, wakaweza kumaliza msimu huo wakiwa unbeaten, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja msimu huu. Pia wameweza kuanza vizuri katika michezo 15 ya raundi ya kwanza ambao wameweza kumalizika kwa siku ya jana, ambapo Yanga wameweza kupoteza mchezo mmoja tu na kuweza kupata sare mbili na kuweza kushinda michezo takriban 12. Kwa hiyo Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mpaka hivi sasa tunavyoweza kuzungumza. Raundi ya kwanza imeweza kumalizika hivyo, Yanga akiongoza ligi na unbeaten, unafahamu kwamba iliweza kuisha kule kwa Ihefu. Kwa hiyo sasa hivi raundi ya pili inafuata, tutaweza kujua sasa ni nani ambaye anakwenda kushuka daraja na nani ambaye anakwenda kumaliza ligi kuu katika zile nafasi za juu. Sasa ukiachana hivyo, mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo kati ya Namungo, hichi ilikuwa ni kipolo ambacho Yanga hakuweza kukicheza kutokana na mashindano yake ya kule nje na nini, na hivyo sasa wakacheza kwa siku ya jana pale Lindi kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium, ambapo uliweza kushuhudia mchezo ulipigwa majira ya usiku, ambapo bao ilikuwa ni 2-0, huku Yanga akiweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kuondoka na alama tatu. Sasa wengi walikuja na maswali juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye mchezo huo. Miongoni mwa matukio ambayo ya wengi ambao wamekuwa wakiweza kuzungumzwa ni pamoja na goli ambao aliweza kulifunga Yannick Bangala, goli la kwanza kabisa kwenye mchezo huo, na pia tukio la golikipa wa Namungo, hapa nazungumzia Nahimana. Unaona bana. Sasa tuanze na tukio la kwanza la goli la Yannick Bangala. Goli la Yannick Bangala ni moja kati ya faulo ambao ziliweza kupigwa na Stephane Aziz Ki, ambapo aliweza kupiga shuti kali, ambapo golikipa alikwenda ule mpira akautema, lakini watu wengi wanajiuliza ama wanadai kwamba Yannick Bangala kipindi anatema mpira ule golikipa anatema mpira ule, Yannick Bangala yeye alikuwa katika eneo la kuotea, ambapo kitendo wengi hakuweza kupata nafasi ya kuweza kuona hilo, lakini wanaoona wanasema kwamba kuna hizi video za marejeo, yani clip ambazo zinaonyesha kama Yannick alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo ukitizama video hizi zinakuonyesha kwamba Yannick Bangala alikuwa katika eneo sahihi ambao alikuwepo, ila licha mabeki ambao walikuwa wakiweza kumkaba walijisahau na walijua kabisa ule mpira Nahimana angeweza kuweka kabisa mwenyewe kuweza kuumiliki, lakini baada yake aliweza kuutema. Sasa tukio lingine ni tukio la golikipa huyo, magoli ambao aliweza kufungwa. Kuna wachambuzi wengi wamekuja kama Jemedari Kazumali anasema kwamba Jonathan Nahimana kipa wa Namungo anatupa sababu na nguvu Naona kuwa hakuna haja ya kuwa na magolikipa kutoka nchi za nje kwa sababu ya kama vile wanahisi kama kuna uzembe ambao umeweza kufanyika kwenye mchezo huo. Akasema kwamba kuna mtu mwingine anaitwa Alidi Chukuchuku, naye ni mchambuzi wa soka, anasema kwamba licha ya Yanga kushinda mchezo, ila golikipa wa Namungo Jonathan Nahimana amechangia kwa asilimia kubwa Namungo kupoteza mchezo. Mabao yote yametokana na makosa yake kwa kuzuia. Bao la kwanza angeweza kufanya kitu zaidi ya kile. Bao la pili alipaswa kuwa karibu ni ya posti kabisa, yani kuwa karibu na nguzo ili kumnyima nafasi mpigaji ambaye alikuwa ni Tuisila Kisinda. Kwa hiyo matukio kama hayo yote mawili, wengi walikuwa wakidai kwamba huenda kuna kuweza kuwa kuna sintofahamu, lakini kuna sintofahamu katika magoli ambayo ameweza kuyafunga Yanga kwa siku ya jana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na goli la Yannick Bangala, wewe umelionaje?